Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nashukuru kwa sababu ni siku mpya, tupo tayari kupata mwanga mpya, neema mpya na utakatifu mpya. Kuingia mbinguni ni maamuzi madogo madogo unayoyafanya kila siku, na kuingia mbinguni ni matendo madogo madogo matakatifu ambayo unayatenda kila siku, ndo kibali chako cha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wote wenye mwili na vyote vyenye mwili lazima washikamane na utakatifu wa Mungu. Haleluya, sika sikas God libre na si. Nataka tujifunze kutoka kwa kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza kuanzia 2 tu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa sababu kwa wewe kujua kwamba Mungu yupo pamoja nawe, lazima Mungu akutie katika mitihani. Utajua hii mitihani ni Mungu tu. Haleluya. Hesabuni ni furaha tupu mkiingia katika majaribu, maana Mungu anawajaribu walio wake. Asiye wa Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo ukiona jaribu likija kwako, wewe furahi na ulipe muda. Lichukue muda ambao linataka na liondoke. Kama ni wakulia, unaweza ukalia machozi, ukapanguza machozi, tazama mbele, utauona ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu tunavuka milima na mabonde, tunavuka chuki na furaha, tunavuka milima na mabonde, tunavuka kwa furaha. Kuna mahali tutavuka. Utakapopanda mlima, ukifika kwenye kilele cha mlima, ukianza kuteremka mteremko inakuwa ni furaha, kwa sababu hautumii nguvu nyingi. Na pia bondeni, haleluya. Kuteremka bondeni ni furaha, lakini kupanda ni machozi. Kwa hiyo njia ya imani vimechanganyika hivyo, furaha na machozi. Lakini sasa machozi yetu hatulii, semi kwamba ukiokoka ndo utalia kila siku, hapana. Tunajifunza kuridhika kwa kila kinachotupata. Tunajifunza kuridhika tu kwa kile kinachotupata. Kama ni wema, shukrani kwa Mungu. Kama sio wema, basi tunashukuru pia. Haleluya. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yaani Mungu huwa ametazama mbele yako, ameiona. Na huwa anakujaribu. Sio kama Mungu hataruhusu majaribu ya kupate siku zote za uokovu wako. Lakini mwanzo wa uokovu, kuweni na uhakika Mungu atawajaribu sana na atawaumiza yamkini. Yamkini Mola rasandri sai. Yamkini mtapitia mambo ambayo yatawaumiza, mtaonekana kama mnachuja, mtaonekana kama vitu vya ovyo, lakini wewe kubali kudharaulika na dunia, kisha kuna siku Mungu atakuheshimisha. Haleluya. Na hata Mungu asiponiheshimisha, mbona wanadamu waniheshimu? Mbona niheshimike tu? Mimi mwenyewe najielewa, najijua. Sihitaji sifa wala heshima ya mtu. Sihitaji chochote, dharau, heshima, nini. Sihitaji. Mimi ninachokihitaji ni Mungu wangu na amenitosha basi. Haleluya. Kwa sababu ukianza kuwatazama wengine sharti utaanguka. Ni kwa sababu wengine wamechafuka, kwa hiyo unatazama uchafu wao. Lakini ukiwa focused na ukakaa peke yako, ufalme wa mbinguni ni kila mtu peke yake. Ndio maana Mungu amefanya amuzi kubwa sana kuanza kuhubiri online. Anajua kwamba hapo ulipo nyumbani kwako unanitazama ukiwa peke yako. Yaani unajiamulia mwenyewe kwa nafsi yako mwenyewe. Maana imewekewa kwa kila mbele ya mwanadamu, ipo siku ya hukumu inayokuja. Na ipo the hour of temptation for the church is right now. Najua kwa sababu hata mi mwenyewe ni jaribu kwa kanisa. Kwa sababu gani niwe jaribu na tena faraja? Kwa sababu mtu kunielewa tu ni mtihani mgumu.
Lakini akishanielewa ni faraja kubwa ambayo hajawahi ipata. Lakini ni sasa ni mtihani kwa mbuzi na kondoo. Kondoo atanielewa, mbuzi hatanielewa. Mbuzi atabishana na kisha ataondoka. Haleluya. Nasema kwamba saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Yaani ukiona Mungu anakujaribu jaribu, ama unaona kwamba kukujaribu Mungu kwanza, ukiokoka huwa anavunja kazi zako, huwa anavunja ndoto zako, unabakia kuishi tu na kile unachozidishiwa. Yaani Mungu huwa anakubadilisha mfumo wa maisha yako, anakupa a new lifestyle. Na huo mfumo mpya ni uchungu sana, kwa sababu umezoea ndani ya maisha yako kupangilia mambo. Na hapo ni kwa watumishi, lakini waumini sasa kupangilia mambo yako, Mungu atakuwa pia ana twist. Ana twist kidogo ili uweze bado, yani ana protect your soul. God is protecting your soul. God is rescuing you from yourself. Hallelujah. Kwa sababu mwanadamu akiachiwa, yani God is rescuing you from yourself. Mungu anakuepusha kutokana na self-destruction. Hallelujah. Ni kama uone mtu anatembea anatembea, yani maamuzi ya mtu saa ingine yanamuua mwenyewe. So you need someone to rescue from yourself. Kwa hiyo Mungu anakuponya roho yako, kwa sababu dhambi zinatoka ndani ya mtu. Vilivyo nje ya mtu ni vishawishi vya dhambi, lakini dhambi yakaa ndani. Kwa hiyo ukisikia Mungu akianza kukutenga na maeneo fulani fulani, anajua kule unakoenda kuna vishawishi vya dhambi. Kwa hiyo kishawishi kikisha ingia ndani, haya dhambi inaanza kujengeka. Umeanza kujenga mnara wa ibilisi ndani yako. Madhabahu yako tayari yameshakuwa na nabii wa uongo ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu anakutenga na hao manabii wa uongo, anakuonya sana, jihadharini na wao. Lakini ninyi mmepungukiwa na hekima, mmefata upepo uvumao wa duniani huu. Nanyi hakika msipojikana nafsi zenu mkaokoka vizuri, hamtanistahili mimi katika ufalme wangu. Wala huwezi ingia katika nyumba ya Yeshua, maana Yeshua ni yule yule jana, leo na hata milele. Na Yeshua asemapo maneno yake ndiyo hukumu yako mwanadamu. Haleluya. Imesema ya kwamba saburi na iwe ya kazi timilifu. Majaribu yanayoruhusiwa na Mungu kwako. Kuna wale wanaojaribiwa na tamaa zao. Haleluya. Na kuna wale wanao majaribu Mungu anaruhusu mjaribu, kama nyakati za Ayubu. Mungu alimruhusu mjaribu ambaye ni Shetani akamjaribu Ayubu. Haleluya. Lakini haya majaribu yalikuwa na lengo. Lengo lake ilikuwa kwamba huyu Ayubu kwa viwango vya imani aliyokuwa navyo na utakatifu hangestahimili mali ambazo Mungu angempatia, mali ambazo angempea times 10. Lakini sasa Mungu ilibidi amharibu Ayubu kwanza na ampe Ayubu imani mpya. Hii imani mpya kisha ambariki Ayubu sasa zaidi. Yaani na maana ukiokoka Mungu huwa anaharibu mfumo wa maisha. Yaani mambo ambayo hukutegemea ndo utaishi. Yaani hauishi kwa msaada wa Mungu, unaishi Mungu kamili, unaishi Mungu mzima mzima. Hao ndo watu wanaoenda mbinguni. Maisha yako yawe mikononi mwa Bwana aliye hai, naye Bwana atakuhifadhi. Yeshua, ninyi niaminini mimi. Habari zangu ni ngumu, lakini ni nyepesi sana kwa wana wa mbinguni. Nipo tayari kuyakumbuka mausia yangu niliyowahusia ninyi na kuyahifadhi ndani yenu. Mimi nitakaa ndani ya mioyo yenu, nanyi mnakaa ndani ya mahubiri yangu. Mimi na ninyi tutakuwa umoja, nanyi mtakuwa na umoja pamoja na Baba, kwa kuwa mimi ndimi Baba. Mwanadamu ni roho. Roho yako na roho yangu sharti ziwe pamoja ili uweze kuishi maisha matakatifu. Hakuna awezaye kuishi utakatifu nje yangu nisipomfunulia utakatifu wangu. Nyote mnajihesabia haki, lakini katika haki yenu mnapotea. Wote wasemao ni watakatifu, kwa nini nawaona ni wenye dhambi? Mimi nawashauri ya kwamba kila ajiinuaye na kujitukuza na kujisifu katikati yenu, yeye ataishia jehanamu, bora akajikana njia zake. Imeandikwa ya kwamba, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tatizo zao. Nami nawaambieni, heri watakaokufa wakiwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nao wataiona mbingu mpya na nchi ya ahadi. Heri watakaoishi maisha ya kiungu, maandiko matakatifu yaanzapo kutimia juu ya mwili wako na kuambia sasa hivi, furahi mwanangu, kwa kuwa nipo pamoja nao. Ukiona ya kwamba mfumo wa maisha yako ya umeanza kubadilika, furahi katika Bwana, kwa kuwa mimi ndimi ninayeubadilisha. Ninyi mnasema mnanipenda, lakini hamyatendi maneno yangu. Sasa nionyeshe mnanipenda kwa lipi? Ni kwa sababu mnaniomba niwabariki wakati hamjaishi maagizo na maandiko yangu? Sikilizeni habari hizi nipigazo tarumbeta, nikiwaambia kwamba yeye ambaye hajaokoka bora ukaokoka. Yeye ambaye ameokoka na hana Roho Mtakatifu, unasubiri nini? Je, unaona dalili za Mungu ndani ya maisha yako? Mungu hana dini, Mungu hana kanisa. Hakuna kanisa duniani, hakuna kanisa duniani, hakuna kanisa ila ni mili ya binadamu. Mwili wako ndo kanisa. Ukisema makanisa yameanguka, na maanisha wanadamu wameanguka, tena hawana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Hawajui maandiko matakatifu, bali wamejifunza injili zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hakika nawaambieni ya kwamba furaha imo nyumbani mwa yule aliye na Bwana wake, naye atafurahi na tena atafurahi milele. Amani ipo ndani ya moyo ambao umejazwa na maandiko matakatifu. Neema yangu ii ndani ya moyo uliobondeka, moyo usiojiona kitu, moyo usio wa ubishi, moyo usio wa hasira, moyo usio wa machafuko. Mimi nakaa ndani yake. Nawaambieni, nionyesheni wokovu wenu, nami nitasema hakika mmeokoka, maana nitasadiki nionapo wokovu juu yako. Nini kinaonyesha umeokoka? Una Roho Mtakatifu? Huna. Haya, unajua maandiko matakatifu? Kitu gani nilichohubiri unachokijua? Ukijui. Jifunze kwa moyo wa utaratibu na ukatende ninachokihubiri, utapata rehema mbele za kiti cha enzi, nawe utairithi mbingu mpya. Huko juu mbinguni unakosikia wanakaa kina Paulo, wanakaa kina Stefano, kina Meshak. Utaingia mwanangu, bora uwe mwaminifu hadi kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Najua shetani atawatesa baadhi yenu, nanyi mtatupwa magerezani, lakini ni kwa kitambo kidogo. Uokovu wangu umefika, nami nitawaokoa mbali na makucha ya simba, yule mnyama afananaye na chui, ambayo ni serikali zenu, na sanamu ya yule mnyama itakayowatesa watakatifu na kuhurumia wewe ambaye bado hujaungama makosa yako ukasafisha njia zako, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Yakobo 1 mlango wa 12. Maandiko yanasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kuna taji ya uzima mbele yenu.
Ni kwa wale wanaompenda Bwana peke yao. Kuna taji ya uzima mbele yenu, lakini ni kwa wale wanaompenda Bwana peke yao. Yeye asiyempenda Mungu hawezi akakaa pamoja na Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni maisha. Yeye asiye mtakatifu hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Nina huzuni kabisa ndani ya moyo wangu ya kwamba hutapenya katika mbingu takatifu, nawe utahuzunika na kulia milele. Utasema, ningalijua, ningeliungama dhambi zangu. Utapaza sauti yako kwa huzuni ukiliita jina langu, lakini neema imekutoka, hutasamehewa tena. Na uwezo wa kumrekebisha mtu angali katika mwili wa damu na nyama, kwa sababu wewe una roho na mwili. Roho yako ni kama kikombe, ni kama kikombe kilichotupu. Kwa hiyo kilichojaa ndani ya kikombe ndo kitaamua utakako kwenda. Kama ni maji masafi utaingia mbinguni, kama ni maji machafu utaingia jehanamu. Hakuna msamaha. Namaanisha mahubiri yaliyokujaa ndo yataamua utakakoenda baada ya maisha haya. Kama umejazwa na utakatifu utaurithi uzima wa milele. Kama umejawa na dhambi hautauona ufalme wa mbinguni. Ni hakika, ni kweli, hautauona. Wewe utembeae, wanakuambia njoo mwanangu, twende tukamwage damu, tukatende madhaifu, mwende katika ulevi, tamaa mbaya za dunia, uovu wa ulimwengu. Wewe unafatisha. Makanisa yenu yamejaa dhambi, usherati, kusuka nywele na kila aina ya dhambi. Hakika nawaambieni, mmekuwa pango la wanyang'anyi, nanyi mmekuwa nyumba ya makuhani wa mapepo, mmekuwa nyumba ya makuhani wa mashetani. Mnasema mnanitumikia, wakati hata hamzijui taarifa zangu. Nani aliyekutuma asiyekuambia utakachokifanya uendako? Ndio maana ninyi mmekuja nanyi mmewageuka kondoo, asema Bwana. Tangu lini ninyi mtakaa nanyi mtasababisha maafa juu ya ndugu zenu? Kama umejua ya kwamba Mungu hakukuita kuhubiri, acha kuhubiri. Na pia kama umehubiriwa habari njema, bora ukaitenda na ukashikamana na hizo habari. Maana uokovu wa roho yako ni mahubiri unayoyasikiliza na kuyatenda. Maana heri anayesikiliza mahubiri na kuyatenda kuliko anayesikiliza na asiyatende. Namfananisha anayesikiliza mahubiri bila kuyatenda kama mwanadamu ajitazamaye katika kioo, akiondoka amesahau sura yake ilivyo. Nitakufananisha kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, dhoruba ikaja ikaibeba nyumba yake. Nitakufananisha kama mtu anayefanya kazi kwa bidii bila kulipwa mshahara. Ndo ninyi ambaye mnasikiliza mahubiri kwa bidii, lakini hamtapewa taji ya uzima. Ni kwa sababu mmeshindwa kuyatenda myasikiao. Mmepungukiwa na maombi ndani yenu, mnakufa kwa kiu. Ebu mnywe maji ili muishi. Maji ni maombi. Unakufa kwa kiu ya maombi. Kwa nini mnaua roho zenu kwa kiu ya maombi, kwa kiu ya kusoma maandiko? Upo tayari kula mara tatu kwa siku, lakini haupo tayari kuomba mara tatu na kusoma Biblia kwa siku. Ole wenu ninyi wanadamu, maana ipo siku hukumu itatajwa, jina lako litasomwa, itakuwa ni huzuni, itakuwa ni aibu, utalia machozi, utalia machozi, lakini neema haipo. Neema haipo kwa walioikana wakiwa duniani. Una nafasi, nimevaa mwili, Wa damu na nyama, nipo tayari kwa ajili ya kazi ya kuwasamehe wenye mwili, nami nakuhubiria. Ndio maana sikutendei muujiza, maana muujiza nitakutendea leo, kesho utataka kuniua, maana ndani yako hauna Mungu kabisa. Jiulizeni, kwa nini yule mwana wa Adamu alitenda miujiza na kazi nzuri katikati ya Waibrania, lakini wanataka kumuua, bado wanamdharau na kumdhalilisha? Ni kwa sababu miujiza haiokoi. Mahubiri ndo yanaokoa, maombi yanatunza utakatifu. Sasa ukiokoka bila kutunza utakatifu, how will you survive? Utarudi kuwa mwenye dhambi na mbingu haitakuruhusu kukanyaga hapo, maana katika hukumu utaonekana mwenye dhambi, nawe hutastahili kuhurumiwa, asema Bwana wa majeshi. Tangu lini nitashikamana na dunia nikiibembeleza kunirudia, nanyi mkisonga mbali na uso wangu? Hakika mnakokwenda mtaangamia, mtaangamia, mtaangamia ndani ya makanisa zenu. Kwa nini shetani ana uhuru wa kuingia kanisani atakako? Ni kwa sababu kanisa halina moto wa Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu aliikimbia kanisa, wanadamu wamebaki wakijiabudu wenyewe. Ndio maana unapenda kanisa kwa sababu unatenda dhambi na unaenda tu. Sheria za Mungu ni ngumu. Wale watasema huyu Kristo Bwana Yeshua ana sheria ngumu sana. Mungu ana sheria ngumu. Mnaona hawa manabii wa uongo hawa wanaolitukuza sana jina la Yesu, wao wanamtumikia shetani. Sheria zao zinaonekana rahisi kwenu kwa sababu tayari mlikuwa mnaziishi hizo sheria hata kabla kuanza kuja kanisani, kwa sababu si ulikuwa unaishi dhambi. Kwa hiyo hapo dhambi inaruhusiwa na dhambi ndio sheria ya huko. Kwa hiyo ndio maana unaona sio vigumu, unaweza ukaishi. Lakini sasa sheria ya Mungu ni utakatifu. Yaani ulitoka nyumbani mwenye dhambi, umefika kwenye ibada, unakuwa unapewa utakatifu. Dhambi na utakatifu vina ladha tofauti sana. Vina ladha tofauti sana. Ndio Mose kalawasika. Ndio maana ukianza wokovu lazima usense, na maanisha lazima uhisi kubadilika kwa mfumo maisha yako. Utajua hapa Mungu ananiokoa, hapa nimeokoka, situpu jehanamu. Hata kama hujaanza kunena kwa lugha, unajua ni mchakato tu, lakini mimi nitazidi na ule moto wa kwanza, na ule upendo wa kumpenda Mungu wa kwanza, na ile bidii ya kwanza, mpaka nitakapofika mwisho wa dahari. Maana maandiko yameahidi, sitawaacha yatima, bali nitaambatana nanyi, nitawaachia msaidizi, nami nitaambatana nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hey, say, see God. Ribriasa kainasai. Msikilize Mungu kwa moyo wa uaminifu. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Naambiwa nizidi kusoma Yakobo. Nasema kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Akisha kukubaliwa, maana unapojaribiwa jaribiwa bado haujakubalika. Sasa unaweza jaribiwa mwanzo wako wa wokovu mpaka mwisho. Kumaanisha wokovu haujakubaliwa. Yaani haujakubaliwa mbinguni hata kama unanena kwa lugha. Lakini majaribu huwa yanakuja sana wakati bado hauna Roho Mtakatifu, na hata mwanzo mwanzo wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. At the beginning, beginning of the Holy Spirit. Majaribu ukishakubaliwa utapokea taji ya uzima wa milele. Yaani majaribu, they sharpen the salvation.
Majaribu ni ngazi za kupanda katika roho. Majaribu yanasongesha uokovu kuwa mtamu sana. Majaribu yanafanya uokovu kuwa mzuri. Mungu anaweza ona hauombi na akakupiga na jaribu ukaanza kuomba. Hivyo ndo ilivyo. Anaweza ona usomi Biblia na akakupiga na jaribu mpaka ukaanza kusoma Biblia. Yaani majaribu ni silaha za kukutunza katika wokovu. Ni silaha za kukusukuma mbele. Unapoishiwa nguvu anakupiga jaribu, unaamka mbio, unaanza kutembea tena. Anakupiga jaribu, unaanza kuomba. Anakupiga, unaanza kusoma Biblia. Yaani majaribu ni silaha nzuri za kukuwezesha kusonga ndani ya wokovu. Kwa hiyo sasa ukichukia silaha, Mungu atakupiga na unavunjika moyo na unakataa kuamuka, sasa unalala kabisa. Basi utalala katika dhambi zako kama mababa zako walivyolala ndani ya dhambi, na utakwenda walikokwenda, jehanamu ya moto. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Maana mwanadamu, hapa Mungu imetumika kama fumbo la kumaanisha mwanadamu, lakini wenye dhambi hawangeliona watu wa Yesu. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu wa mbinguni na Bwana Yeshua, maana mwanadamu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe humjaribu wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mwanadamu hawezi akamjaribu mwingine. Haleluya. Wanadamu wanatumiwa, wanaruhusiwa na Mungu kutumika kama jaribu kwako. Mwanadamu hajaribiwi na maovu. Mungu hakujaribu na maovu. Mungu hawezi kujaribu na usherati. Mungu hawezi kujaribu na uzinzi. Mungu hakujaribu na maovu. Haleluya. Tena Mungu huwa anaruhusu mjaribu aje kwako, naye ni Ibilisi. Kwa hiyo usikemee majaribu, bali omba uvumilivu ndani ya majaribu. Omba Mungu akupe uvumilivu na akupe uvumilivu mpaka mwisho wa dahari. Kisha continue with life. Kuwa kiumbe fulani hatari ambaye majaribu yanakupiga na unaadapt hayo majaribu na unaendelea. Yatatoweka yenyewe. Hiyo ndo uvumilivu. Uvumilivu sio kwanza kuvumilia ukisubiri yataisha lini. Hapana, vumilia hata yakitaka kukaa miaka 20 acha yakae. Lakini I will adapt. Hakuna jambo gumu. Kama nilijaribiwa nilikotoka na naenda. Tunaona majaribu yanainua imani, majaribu yanapandisha imani, yanakuweka viwango tofauti vya imani. Majaribu yetu tena ni majaribu matakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Mungu amjaribu mtu na dhambi. Mungu akujaribu na dhambi. Ukiona majaribu yanakuja ya dhambi, ni tamaa zako. Ni mlango wewe mwenyewe umefungua mlango wa shetani kukupiga. Kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wana midhambi, watu ni washerati, kwamba sijui nyota ya ndoa, sijui nyota imewaka. Sijui Mungu amjaribu mtu na mwenye dhambi. Mungu anakujaribu na utakatifu. Utaona pengine mwili ni mgonjwa, pengine wewe mwenyewe umefanya kitu kimefeli. Yaani majaribu yako kwa sababu ya kukuinua imani. Haleluya. Ndio maana mwana wa Adamu alijaribiwa kwanza jangwani na akatoka akaanza kuhubiri. Yaani imani yake ilipandishwa tena viwango vingine hatari. Hasa ya masika redededeseka mola rininisika mandre kalandre salilindre sai. Wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Haleluya. Ukiona dhambi, majaribu yako ni ya dhambi, ulikuwa na tamaa, ulikuwa na kishawishi cha dhambi ndani yako. Pengine unatoka unaenda kukaa mbele ya makahaba, unaenda kukaa makahaba wanakuaga sehemu hiyo, wewe unaenda kukaa sehemu hiyo. Sasa kutapita pita makahaba, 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 makahaba wamevaa nguo za ajabu ajabu, unawaangalia, unawaangalia. Yaani vishawishi vya dhambi vinaingia ndani yako, ndani ya akili.
Dhambi inatoka kwenye akili ya mtu. Ndio maana ninakuhubiria sana nikikufundisha ili akili yako ijae sana Biblia. Dhambi ikifika hapo itakutana na maandiko matakatifu ambayo ni moto ulao. Kwa hiyo moto ulao utafanya nini? Dhambi itateketezwa, itakunjwa na kufinywa akilini na inauawa tu ikiwa hapo. Lakini ikitoka hapa useme huyu msichana mzuri kweli amekuwa kahaba jamani. Jamani, huyu binti mzuri kweli. Hiyo ni dhambi tayari. Hiyo ni dhambi. Hata kama sio huyo binti, utakuwa sasa na binti wa kuzini naye tena. Utakuwa na binti itaendaenda, shetani atajua, oh, hiki kimtu ni kizinzi. Ngoja ngoja nikiletee jaribu sasa lenyewe. Ndio maana vishawishi, jaribu kujua mazingira unayokaa. Haleluya. Jambo jingine, kama kanisa lako ilikuwa kidogo kidogo utakatifu, kidogo anavaa vizuri, kidogo SDA hivi, usiache. Enda tu, lakini you know what you are doing. Haleluya. Kuhubiri ndo usiruhusiwe kuhubiri, usiende kuhubiri, kwa sababu kuhubiri utahitajika kuhubiri ninachokihubiri. Do you think they will accept? Haleluya. Mtu hujaribiwa na tamaa zake. Kwa hiyo piganeni na tamaa ya dhambi ndani yenu. Kataeni vishawishi. Utashindaje ukiangalia? Unajua hii dunia hatuwezi tukaikimbia, bado tunaishi duniani. Sisi sio viumbe, hatupo kwenye mili ya mbinguni. Ndio maana naambia kila mtu afanye kazi, upate hela zako, uishi maisha matakatifu, usitamani vitu vya wenzako. Ukitamani kesho yake shetani atakuachia kitu kama hicho cha mwenzako, atakisahau, utaiba. Utaiba. Ama unatamani vazi la mwenzako, ukitamani kesho yake shetani atakupitisha tena mwenye vazi kama hilo, utaanza kumsengenya na mwenzako, ona lile vazi, ona nini, utamsengenya nini? Kishawishi kimezaa dhambi. Jitenge na mazingira ya dhambi. Kuna mazingira ambayo yanampa shetani nguvu sana. Hata unaweza shangaa kwamba unaweza dhani, kwani shetani anatoshana na Mungu kwa nguvu? Hapana, shetani ni kiumbe dhaifu sana. Lakini kuna mazingira yanayomruhusu sana shetani kutenda kazi. Haleluya. Na ni mazingira ovyo ovyo. Huwezi sema naenda kukaa kwenye mkahawa, naenda kaa kwenye mkahawa, naenda bichi. Naenda bichi lakini nimejistiri. Huwezi. Hapo wewe ni mzinzi, tena hauendi mbinguni. Heri uache Mungu. Nenda kafanye kazi zako. Achana na Mungu. Mungu mwenye aina hii hata simpendi, wala hata huwezi enda mbinguni. Ukiingia siingii, kwa sababu una tabia mbaya sana. Haleluya! Siwezi nikakuruhusu katika ufalme wangu. Lazima muwe watu wa heshima. Fanya kazi, jisitiri vizuri, uwe clean, very good. Very good, umevaa nguo nzuri sana. Unaendelea, nywele hujasuka. Kama unasuka nywele, acha leo. Acha nywele kusuka. Utatupwa jana. Mtu anasema mimi situmii nywele za wigi wala situmii zile nywele bandia, natumia zangu natural. Kusuka ni kusuka. Ewe mwana wa Ibilisi, toka kwenye madhabahu matakatifu. Kusuka ni kusuka. Yaani kitu ambacho Mungu hataki ni asili ya nywele yako ibadilike, hata blow dry ibadilishe asili ya nywele yako. It is very very tricky. Very tricky. Unaweza tumia mafuta, ndio mimi sijui mafuta hayo, sijui mimi sijawahi hivyo sijui. Lakini unaweza tumia mafuta mazuri yasiyobadilisha asili ya nywele. Nywele hata ukiwa na ndefu umeimaintain vizuri. Sio tena, sio kusuka sasa nywele unaacha tu minywele, hapana. Lazima we must be orderly. Nywele unatengeneza vizuri, you are very smart. Hallelujah. Tumpendeze Mungu wetu kwa uaminifu, ndiye atukubali. Mungu atatukubali tu kimzaa. No, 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 no. That is a lie. Hiyo ni uongo kabisa. Sikilizeni maandiko haya yasemavyo. Kwa kupenda kwake mwenyewe Yeshua wa Nazareth Yeshua Mungu aliye hai alituzaa sisi kwa neno lake la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo ukishaanza kujifunza injili ya utakatifu, umekuwa kiumbe cha Mungu. Hao wengine ni viumbe vichafu, havitaingia kwa Mungu. Ni viumbe vya duniani humu tu na Jehanamu. Lakini ukishaanza kujifunza maandiko matakatifu na utakatifu, basi umekuwa kiumbe cha ulimwengu ujao. Hiyo ndio tiketi ya kiumbe cha ulimwengu ujao. Seek connection with heaven. Nasema kwamba fungua anga yako. Wewe uko na anga. Nasikia manabii wa uongo, fungua anga yako. Tangaza mamlaka ndani ya anga yako. Who told you? Wewe mwenyewe una anga. Kwamba njoo upokee nyota yako. Wewe una nyota. Wewe una nyota. Uliumba nyota. Hizo nyota ni zako. Hamna kitu kama hicho. Huna nyota, kishida ni dhambi. Mambo yako hayaendi kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Sio kwamba huna nyota. Hujaoleka kwa sababu mtu anaweza sema kwamba oh, namuomba mme, nimeombewa sijapata mme, nimeombewa sijapata mme. Ni kwa sababu Mungu hataki kulaumiwa na mme wako. Wewe mwenyewe unaishi maisha fake, maisha bandia, hujiheshimu. Sasa Mungu akupe mme. Na hata ukipata ni mme wa uzinzi wako, bado mtaachana, utabaki upweke, kwa sababu dhambi zinatesa, dhambi zinaaibisha, zinadhalilisha, zinakufanya unyong'onyee. Ukitubu tu, usafishe njia zako, ujitakase, si utaona Mungu akikufungulia mme. Hata mke hujaoa kwa sababu we mwenyewe una vitabia vibaya. Mimi sijaona kama Mungu amtendei. Hiyo ni mambo ya kuzidishiwa. Ukimwomba Mungu akupi. Nani ashawahi omba ndoa akapewa? Ama ni uongo? Ulienda kuomba kwa Ezekiel ukapata kuna kijana pia naye mzinzi ameenda kwa Ezekiel kuomba ndoa. Kwa hiyo ukapata muujiza wako, ukajitengenezea muujiza. Yaani kanisani imekuwa dating site. Shame on you. Wakristo ni watu wapumbavu sana. Mimi sio Mkristo. Mimi sio Mkristo. Sipendi Wakristo. Sipendi Wakristo. Kwa sababu ni dini mbaya sana. Imewachanganyisha watu, imewafanya watu kuwa wenda wazimu. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli. Kwa hiyo neno la kweli linamzaa kiumbe wa kweli. Neno la utakatifu wa juu linamzaa kiumbe mtakatifu ambaye ni wewe ambaye unanisikiliza. Sio kwamba kuna ubaya ndani yako sana. Ni wewe tu kuanza kutenda Biblia na kuanza kunisikiliza ukitenda. Usiende kusoma Biblia mwenyewe. There is a danger of reading the Bible alone. Mnaona mahubiri ambayo nahubiri, wewe ukienda kusoma utajua kweli? Huwezi ukayajua. Ndio maana sasa nataka usome Biblia na mimi. Soma na mimi Biblia. Narudia, soma na mimi Biblia. Haleluya. Kusoma na mimi namaanisha Biblia hiyo itafsiriwe kama mimi. Soma na mimi Biblia ni kumaanisha you are reading just a superficial meaning. Unasoma tu meaning ya juu, lakini Roho Mtakatifu akikuingia utaanza kuelewa pia ndani kabisa. Haleluya. Lakini nakushauri soma Biblia na mimi. Ndio maana niko hapa mtandaoni na kuhubiria, niko nyumbani kwako sasa hivi. Nazungumza na wewe. Haleluya, haleluya. Rese Godra Limasai. Inasema kuna mahali pa kusikiliza. Inasema haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Haleluya. Muwe wepesi wa kusikiliza maandiko matakatifu, sio kupingana pingana ama kusema ama kwenda kuhubiri. Muwe wepesi wa kuyasikiliza mahubiri matakatifu, lakini msichanganye utakatifu na dhambi. Haleluya. Msizungushe na upepo wa elimu za dunia.
Ro rekarabasika rimo sai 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 ri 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 ri. Roho zidanganyazo zisiingie ndani yenu. Haleluya! Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi utakatifu. Kama una hasira, utatoaje hasira? Anza kuomba juu ya hasira kwanza. Biblia haitaki ukemee. Haleluya! Sijakusomea hapa juu Yakobo tu hiyo moja, ninazunguka tu hiyo moja, mlango wa 5 moja mstari wa 5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Umesikia hapo condition? If you have the Holy Ghost, if you don't have the Holy Ghost, you don't need to rebuke anything. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hapa hekima, hekima ni nini? Hekima ni jina jingine la Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na hekima. Hekima alikuwa kwa Mungu, hekima alikuwa stadi wa Mungu wa kale. Kwa hiyo Biblia inasema lakini mtu kwenu akipungukiwa na Roho Mtakatifu, akipungukiwa na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ishara yake ni kunena kwa lugha, aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu. Aombe dua kwa ukarimu. Yaani wengine mnaomba Mungu sio kwa ukarimu, ndio maana mpewe. Baba, nijaze, nijaze, niwe kama wenzangu, ninene kwa lugha zako, nikutukuze kwa lugha za malaika, niwe kiumbe hai. Bwana, nikiwa nimekupendeza, nijaze Roho Mtakatifu. Nikiwa nimekupendeza, nimimina nguvu zako, ninene kwa lugha. Kama bado nina hitilafu juu ya mwili wangu, naomba usinijaze, bali bora unirekebishe kwanza. Bora uniambie mahali ambapo sijafanya vizuri, nikafanye salama. Bwana Yeshua, tumieni jina moja, mtajibiwa. Bwana Yeshua. E Baba Yeshua uliye hai, safisha moyo wangu kabisa, niyafanane maandiko matakatifu, kiumbe chema mbele zako. Kwa hivyo mtajazwa kwa ukarimu, wala hakemei. Usianze kukemea, ninavunja madhabahu ya ukoo, roho za ukoo, ninateka nyara damu ya mababu, damu ya ukoo. I repent, I repent. Hiyo unapiga mikelele, naye atapewa. Omba tu kwa ukarimu na ustaarabu, utapewa. Bwana, Bwana isaidie. Mungu kama ni wa kukusikia, sio lazima uombe 3 hours. Kwani unatafuta nini? Mungu anataka uombe kulingana na Biblia yake akutendee, even by one word. Hallelujah. Na unafika viwango, inafika ukiomba unajua, ama ukiomba anazungumza nawe immediately about the issue. Sio baba, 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 baba. Father Lord, I'm praying for the kingdom of God. It is written that seek first the kingdom of God and its holiness, and everything shall be given unto you. Lord, I don't deserve your kingdom. Look at my hands are full of sins. Look at my tongue. My mouth always utters sinful words. I listen to the sinful things. I am a liar, and everything about myself is just sin.
I accept, my Father, all the iniquities. Nakubali Mungu Bwana wangu ya kwamba yote nimeyatenda. Mimi ni mdhambi mkubwa kuliko wote, lakini ninastaajabu umenipa kumjua mwanao wa pekee, nami namwamini. Hekalakailatiri tayari nguvu za Roho Mtakatifu. Nastaajabu maana huna mpango wa kunileta huko. Bwana, usinilete na dhambi zangu, bora ukazisafisha tu, bora ukazisafisha tu, nisije nikaingia na uchafu ndani ya malango yako matakatifu. Nadhani mbingu ita think twice before giving you the Holy Spirit. Itakupea immediately. Lakini nyinyi mnaenda, Baba, thank you Lord, thank you Lord. Utaomba, utafunga, utawahi jazo. Na unaishi maandiko, unatafakari mwenyewe, umetafakari ukaona ili andiko limenisumbua sana kuliishi. Father Lord, I have tried living Luke chapter 4 verse 9, but it seems impossible to me. I said to me, because I know with you everything is possible. It is written, I must be holy. Hola glory masi li tresai trise. Tayari the Holy Spirit is here. Hallelujah. Lakini wamesema muombe bila kukemea naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari nalopeperushwa huku na huku, yaani kupeperushwa huku na huku kwenye elimu tofauti tofauti za ma YouTube. Umetupwa huko, umekuja, umetupwa huko, umekuja, umetupwa huko, umetupwa huko. Sasa Mungu atakusaidia akiangalia ndani yako, anataka kukujaza na Roho Mtakatifu, anakuona huko na Ezekiel, nyota huko na nyota, anakuangalia huko na makarama makarama, anakuangalia huko sijui na koo haki koo haki. Sasa atashindwa, inabidi aanze kukusafisha na wewe ndo mnakimbia, nijaze. Unaomba tangu asubuhi mpaka jioni, nijaze, nijaze. Hautajawa na utavunjika moyo, utaanza kuwa muongo. Nasema kwamba mtu aombe pasipo mashaka, aombe kwa imani. Imani ni nini? Biblia. Aombe kwa Biblia, aombe maombi yaliyo ndani ya Biblia. Imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo aombe kwa Biblia, aombe kutumia maandiko matakatifu bila mashaka, naye atapokea bila mashaka kwamba sijui Mungu amesikia. Mungu anakusikia wakati unaomba maombi yaliyo ndani ya Biblia. Nile tu haezi sema I have listened. Kwanza aina ya maombi kama hiyo utaomba na unaona yanaisha tu, yanaisha, yanaisha, yanaisha tu automatic. Unajua basi maombi yameshasikiliwa basi. Yanaanza tu, unaanza tu kuomba na unaanza kuishiwa na maneno automatic, na unajua maombi yamesikiwa. Sasa uendelee kuforce, don't force this. Don't force issues. Hallelujah. Be polite, humble. Do everything in the name of the Lord Yeshua. Lakini sikiliza, 21 inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani yenu, liwezalo kuziokoa roho zenu. Acheni uchafu na ubaya uzidio. Haleluya. Acheni uchafu, acheni dhambi na kutenda mabaya yoyote, lakini mulipokee neno la Mungu kwa moyo wa utaratibu na upole, Hilo neno ndio litaokoa roho zenu. Umesikia ni neno? Ile inasema lipandwalo ndani yenu, lipandwalo ndani yenu ambalo nawahubirieni, liwezalo kuziokoa roho zenu. Yaani neno ndo litawakupeleka mbinguni, sio kitu kingine. It is the holiness. Holiness comes from the holy word. What is holy word is the Bible itself. The Bible itself. The Son of a Man is the one who gives out holiness. Sio mtu mwingine. Haleluya. Wengine wanabadilika, wanahubiri vitu ambavyo hawavielewi. Lakini neno linaweza kuziokoa roho zenu. Achaneni na vitu sijui maombezi, sijui maombezi, sijui uende uombewe, sijui utamkiwe, sijui utabiriwe, sijui ufanyiwe nini, sijui upakwe anointing oil. Hii haiokoi roho yako. Kinachookoa roho yako ni neno takatifu la Mungu. Ndio maana kuna Mjerumani fulani, Reinhard Bonnke marehemu, alisema mkutano wake wa kwanza alipoanza kuhubiri, akiendelea kuhubiri, kipofu akasema anaona. Miujiza ikaanza kutendeka yeye akiendelea kuhubiri. Automatic, kwa maana neno linaokoa. Helela seka masi. Neno linaokoa roho zenu. Mungu hawezi okoa roho akasahau mwili. Shida yenu ninyi mnakimbia puru puru kwa Ezekiel, kwa Ng'ang'a, kwa Kanyari, mmeenda sijui kwa nani, kwa Pius Mwiru, sijui kwa nani, kwa nani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ninyi mnatafuta kuokoa mwili. Mungu hawezi akakutendea hivyo. Sivyo ingekuwa wanasanya viwete wote Nairobi, vipofu wote Nakuru, wanaleta kwa mtumishi na anawaponya. Lakini hata wakileta hatapona. Kwa sababu gani? Mungu haokoi mwili, anaokoa roho ya mtu kwanza. Roho inakaa ndani ya mwili. Haezi okoa roho akasahau mwili, lakini haanzi na kuokoa mwili kisha roho. Anaokoa roho kisha mwili. Haleluya. Anaokoa roho kisha mwili, lakini ninyi mnamlazimisha aanze na mwili kisha roho. Kwamba mtu umtendee muujiza ndaamini. Toka hapa enda. Kwamba mtumishi, nimehangaika sasa nangoja umtendee kwamba pona magonjwa yako. Sasa ati hakuamini. Hiyo ni imani ya unafiki, kitaanguka ndani ya wokovu. Kimeanza kuokoka na nje kisha ndani. Hiyo hapana. Tunaanza ndani na nje. Which means save your soul through the word. Uliamini mahubiri yangu na kila kitu, kisha nakuponya hata ikiwa ni ukimwi, ikiwa ni kansa, kisukari, upofu, kiwete, hata ukiwa umekufa na kufufua. Haleluya! Haleluya! Glory masi. Na kufufua, unainuka tena unatembea upya. Hata wewe umetoka mochari, nini ikuwe utainuka. Bora umetii nilivyosema. Usipotii I can't do for you. Unakufa hapa, mimi napitia kando naenda. Sio kwamba akikuletea mgonjwa amebebwa hoi hoi ndo utamponya. Hata wale waliomuingizia mgonjwa ukutani wakamshusha mbele za Yeshua, aliona imani ya watu hao nda akamponya huyu. Yule aliyegonjeka, aliyekuwa nje ya birika, nje ya birika, aligonjeka miaka 38. Alisema, alimwambia kwa nini? Akamwambia, mimi nafika wa kwanza hapa, lakini sina mtu wa kuniweka birikani maji yanapotokota. Mwana wa Adamu akajua huyu ni mtu ambaye kukitokea msaidizi maishani mwake roho yake itapona, kwa sababu maji yatokotapo walikuwa wanajua malaika anatokota. Kwa hiyo walimwamini huyo malaika kwamba akitokota hayo maji akiyafanya yaanze kutokota hivyo, wakiingia wanapona. Kwa hiyo walimwamini Mungu kupitia huyo malaika, ndio maana huyu Mungu katika mwili akamponya haraka. Lakini kama hujaamini mahubiri, I can't heal you. It is true.
Huwezi kwanza kwa sababu ya shida yako alafu nakuja hiyo hauponi. Ni ukweli. Hata nikikuangalia hivi mtashangaa wakati na kanisa, kwa sababu I'm going to open a very big church, lakini I don't know specific where it will be. I have not yet, yani sijakamilisha kabisa outlined where it will be. It is a secret, lakini nitakuja kuambieni mahali itakuwa. Lakini nitakuwa na makanisa mawili makubwa sana, lakini I'm going to locate them at convenient places. Haleluya. Mahali watu mawili, namaanisha mawili mwanzo mwanzo, naenda kuwa na makanisa mawili makubwa ambayo yatakuwa convenient kwa watu kufika vyepesi. Halaka ila Isa Masihi. Kwa hiyo mtashangaa kanisani nitakuwa napita tu kwa wagonjwa, lakini mwingine pale nikipita kivuli changu kikimgusa, utashangaa akipiga kelele kwamba macho yangu yamefumbuka, ninaona kivuli changu. Ama mwingine kanzu yangu ikimgusa tu, akuwa amelala ameparalyze, utaona akiinuka akianza kutembea kanisani. Lakini wengine nawapita tu nikienda. Ni kwa sababu gani? Uokovu ni hiyo, ndio sheria ya mbinguni, ni moja tu. Usipoanza na ndani huwezi. Hata huyo mgonjwa akuwe anakuja ibada kila siku mpaka siku ya unyakuo, hakuna siku atapona, na tena unyakuo utatoka, tutainuliwa, tutamwacha hapo kanisani. Hiyo ndio ukweli. Mungu hana mchezo. Mungu ni pale pale tu. Nimekuambia anza na ndani. Umeanza na nje, shauri yako. Lakini ukianza na ndani, hata mkue watu 10,000 vipofu mtaona wote. Haleluya! Bora muanze na ndani. Ndani inamaanisha mahubiri yangu yawarekebisha, wasafishe. Hata wengine sio kwamba lazima uje nilipo. Utakaposikiliza kwa uaminifu huko uliko tu, yakikuingia, kuna vipofu atakuwa anafumbuka macho Marekani, Uingereza, Germany, France, Italy, Scotland, Switzerland, Sweden, China, India. Kuna watu watakuwa wakifumbuka vipofu, viwete wakiinuka na I am in Kenya. Niko Kenya. Sijasafiri huko, niko Kenya. Hallelujah. I am going to have a big online church. Very big and massive, with very many miracles and very many teachings. Hallelujah. Naenda kuwa na online and physical. Before now I start evangelizing in every nations of the earth. Nikimaliza tu nations, what will I remain doing? Ni kutimiza unabii, kukufa immediately, kuinuka kwenda Sayuni basi. Unyakuo ndo huo basi. Sisi tumeshamaliza. Wa kwenda mbinguni sawa, karibuni. Wale ambao mtakuwa bado mmekaidi, mmefanya mioyo migumu, asanteni sana. Basi yaishini niliyowaambia, dhiki kuu, mpinga Kristo, mateso, nini, shida, jana. Haleluya. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Maana heri kusikia kuliko kusikia na ukitenda, na utapata msamaha mzuri wa dhambi. Endelea na hicho kitabu cha Yakobo, umalizishie hiyo chapter 1 yote. Asante sana, mpate kubarikiwa.